Kushukuru uongozi wa kanisa, kumshukuru mama yetu ambaye hayuko mahali hapa pamoja na baba yetu ambao wako Nairobi. Nimependa kuwashukuru sana kwa nafasi hii, siichukulii kikawaida. Ni nafasi iliyo njema machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kipekee pia ningependa kuushukuru uongozi wa mama Pastor Deonisia, Mungu akubariki sana. Wakati unanipigia simu siku ya Jumatano na kuniambia ninapaswa kusimama na kulihudumu neno la Mungu, nilishtuka sana ndani yangu. Nikasema, ninawezaje kufanya haya yote? Ninawezaje kukaa na kuwafundisha watu wakuu kama nyie? Lakini ndani yangu tu nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, simama na uende. Simama na uende. Amina. Ninajua Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Najua Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Amina. Bwana Yesu ninakushukuru. Kabla sijaanza neno langu la siku hii ya leo, ningependa kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi hii. Maana hii nafasi kwa kweli hadi mimi ninatetemeka. Niko mahali hapa lakini ninatetemeka, lakini ninamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kipekee nilikuja mahali hapa, ningetaka tu kuelezea namna nilifika katika kanisa la MTBC. Nitamani kuelezea, kushare huo ushuhuda na nyie. Nilikuja nikiwa binti mdogo sana. Nilikuja kwa ajili ya kuja chuoni, nilikuwa nasoma chuo cha ushirika Moshi. Na wakati ninafika mahali hapa katika chuo cha ushirika, nilikuwa sina mahali pa kuabudu. Nilikuwa sina mahali pa kuabudu. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu akanikutanisha na kanisa hili. Na wakati ninatoka nyumbani, mama yangu aliniambia, utaabudu sasa kanisa gani? Unaondoka Arusha, huna mahali pa kwenda kuabudu. Kwa hiyo hutaabudu kanisa gani? Nikakaa chini nikawaza, nikamwambia Mungu, mimi ninajua nitapata kanisa. Akaniambia, mama akaniambia, wewe unakuja siku ya Jumamosi, unarudi Arusha, unakuja kuabudu. Maana mama yangu mimi ni mchungaji. Nikamwambia, hapana mama, nitapata kanisa la kuabudu. Wewe usijali. Mama akaniambia, basi nimekukabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu akupe kibali uweze kupata kanisa ambalo Mungu amelikusudia wewe kuabudu. Na wakati ninafika chuo cha ushirika, ninamshukuru Mungu, nilikutana na mme wangu ambaye ni Pastor Dennis, na yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alinikaribisha katika kanisa la MTBC. Wakati ninafika hapa, nilikaa sehemu ya nyuma kipindi hicho. Hapa palikuwa panageukia kama sio hivi ni hivi. Na nilikaa sehemu ya nyuma, nikawa nasikiliza. Nikalisikia lile pendo la Kristo. Lile pendo la Kristo. Nikasema mahali hapa ni mahali gani? Wakati nimekaa na ibada imeisha, pastor alinivuta mkono, akaniambia twende ukamsalimie mama mchungaji wetu. Nilishtuka sana kwa sababu wakati huo nilikuwa muoga sana. Nikamwambia nikamsalimie mama mchungaji wenu, wewe utanitambulishaje? Akaniambia we twende. Nilipofika kwa mama, kitu cha kwanza alinikumbatia. Na wakati amenikumbatia, nililihisi lile pendo la nguvu sana. Nililihisi lile pendo la nguvu sana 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 sana. Kwa hiyo nikasema, mbona huyu mama ana pendo lingi sana, limejaa sana, linafurika. Nikiwa nampigia mama yangu simu na nikamwambia mama, nahisi Mungu amenipa kanisa. Mamangu akasema haiwezekani, amekupaje kanisa? Nikamwambia siku hii ya leo, ya jana ambayo ilikuwa ni leo, akaniambia, nikamwambia ni wakati nimefika kwenye kanisa fulani linaitwa MTBC, mama mmoja alinikumbatia na ni mama mchungaji wa kanisa hilo, na nilisikia pendo la kuendelea kuabudu mahali hapa. Ngoja tu kwa nini nimesema haya yote? Na yeye kama mama hajui, mama Bishop najua hajui, lakini atasikiliza. Yeye ndio mtu pekee aliyenifanya nikakaa Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya lile pendo alilonipa, Kuna kitu tu nilikuwa nimepungukiwa nacho, nilihitaji pendo kama lile. Na aliponikumbatia nilihisi ule upendo unaishi ndani yangu. Alafu sio hivyo tu, watu waliokuwa wamemzunguka kipindi hicho, kulikuwa kuna Dr. Esther, kulikuwa kuna Dr. Teresia, kulikuwa kuna wengine Florida na wengine. Kwa hiyo walikuwa wakija wakikukumbatia, lile lile pendo la mama limejaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema haya yote? Mwanamke wa MTBC unatakiwa ujifunze kulijua hilo pendo ambalo mama alikuwa amelibeba. Ni jukumu lako. Unaweza ukalalamika sana, kwa nini kanisa halina upendo na kila kitu, lakini nikuhakikishie unatakiwa ujifunze hilo pendo ili uweze kuwavuta wengine kwa Kristo, ili uweze kuwavuta wengine kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, wewe ni pendo. Kama pendo lako halitadhibitika kwa wengine, basi utakuwa unapoteza muda sana. Utakuwa unapoteza muda sana. Kama Mama Bishop asingenikumbatia vile, labda leo nisingekuwa MTBC, labda leo ningekuwa sehemu nyingine, lakini nililisikia lile pendo ndani yake kwamba huyu mama ana pendo limejaa sana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni hilo tu nilikuwa nataka nikukumbushe kama mwanamke wa MTBC kwamba una jukumu kubwa sana kujaza pendo ndani yako. Kila siku utalalamika, kwa nini watu wanakimbia, kwa nini watu hawakai, lakini wewe umeonyesha pendo gani kwao? Bwana Yesu asifiwe. Na sitaacha kusema kwa sababu ni nafasi labda inaweza ikatokea mara moja, mara moja kwa mwaka, huwezi kujua. Lakini Mungu akaniambia waambie hilo, waambie hilo. Wakati ninatafakari, wakati nimekaa ninawaza, namwambia Roho Mtakatifu nifanyeje, naenda kusema nini? Roho Mtakatifu akaniambia waambie, nalihitaji lile pendo lirudi. Nalihitaji lile pendo lirudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, wanawake wa MTBC. Amen, amen. Amen. Kabla sijaanza somo langu la siku hii ya leo, nilitamani samani kidogo. Kabla sijaanza somo langu la siku hii ya leo, nilitamani ujue mwanamke ni nani. Mwanamke ni nani? Nilitamani ujue, andika tu kama unaandika. Najua mimi sio mwalimu, naweza nikawa sitembelei kwenye neema ya ualimu, lakini natamani tu tuongee kama wanawake, kama wababa tuliokaa mahali hapa, kama vijana tulioko mahali hapa, natamani tu tuongee na tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilianza kujiuliza ni mwanamke ni nani? Na namshukuru Mungu asubuhi Pastor Faith amehubiri vizuri sana. Amehubiri vizuri mno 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 mno. Hii ikanipa kuwa kwamba tuna connect na kile ambacho Mungu anataka mimi nizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikawa najiuliza tu mwanamke ni nani? Nikasema mwanamke ni jinsia, ni mtu mwenye jinsia ya kike ambaye amebeba sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu. Wewe mwanamke ulioko mahali hapa umebeba sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akikuangalia wewe mwanamke, anajiona yeye. Yaani wewe ni kioo, unamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoumba dunia, alipokuwa anamuumba mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya alipokuwa anamuumba Adam na Hawa, alipomuumba Adam, akaona Adam si vema awe peke yake. Kitu cha kwanza alichofanya, akasema kama huyu Adam hatakiwi kuishi peke yake, atakuwa mpweke. Kitu alichofanya, kitu cha kwanza, akamtoa mwanamke kwa Adam. Kwa hiyo wote wawili wakawa na sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata we mwanaume ulioko mahali hapa una sura na mfano wa Mungu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tu kwenye Mwanzo 5 ili kuweza kuyaona haya yote, Nenda tu Mwanzo 5, Mwanzo sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Mwanzo, nipe tu Biblia ya Kiswahili. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Amina, nitasoma. Inasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo huu ni uthibitisho tosha kwamba mwanamke alitoka ndani ya Adam. Mungu alimtoa mwanamke ndani ya Adam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wote wawili wakawa ni sura na mfano wa Mungu. Ukisoma katika Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18, nenda tu Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo we mwanamke ulioko mahali hapa, hujaja kwa bahati mbaya. Mungu alikukusudia wewe kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza swali lingine, nikasema kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Wakati uko katika maisha na kila kitu, lazima haya maswali ujiulize. Lazima ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza kwa nini mwanamke? Kwa nini Mungu alimuumba mwanamke? Labda angemwacha tu mwanaume akae tu peke yake, lakini Mungu aliona kwamba si vema mwanamume awe peke yake, akamfanyia nani? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa nini mwanamke? Kwa ufahamu wangu na jinsi nilivyokaa chini, nikasema kwamba Adam, Mungu alivyomuumba Adam hakuwa na uwezo, hakumwekea Adam mfuko wa uzazi, mfuko wa uzazi. Kwa hiyo Mungu akaona ili tuweze kuongezeka, maana neno la Mungu linasema zaeni na mkaongezeke na kuijaza nchi. Kwa hiyo Mungu akaona huyu mwanaume atakuwa mpweke kwenye hii bustani, ngoja nimwekee Hawa aweze kuwa pamoja naye. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu lilikuwa ni kumwekea msaidizi ambaye atafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mwanamke katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, mwanamke ameitwa woman. Woman. Maana yake ni wombed man. Wombed man, a man with a womb. Mwanamke mwenye mfuko wa kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaelewana? Ninataka tu uelewe wapi ninaelekea, ndio maana nimeanza hayo yote. Najua unaweza ukawa unayajua, unaweza ukajua, unaweza ukajua kwamba Mwanzo inasema nini na kila kitu, lakini nimetaka tu nikutazamishe uanze kuelewa mwanamke ni nani, mwanamke ni nani. Sio tu kwa mwanamke, hata mwanaume unatakiwa kujua mwanamke ni nani ili uweze kujua nafasi ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nikasema mwanamke ni picha ya kanisa. Ni picha ya kanisa. Twende tu pale kwenye Waefeso 5:22. Waefeso 5:22. Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Tuendelee mbele. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa nini nimesema haya yote?
Mwanamke wewe ni picha ya kanisa. Kristo anavyokutazama mwanamke anajiona yeye. Nimeshasema hicho mara ya kwanza kwamba Kristo akikuangalia analiona kanisa lake, kwamba Kristo mwenyewe alisema kanisa ni bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa. Amen, amen, amen. Amina. Kama tunaenda sawa, tuendelee mbele. Nikasema mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Kama unaandika, mwanamke ni picha ya kanisa, mwanamke ni mlinzi. Mungu amemwamini mwanamke kuwa mlinzi kwa mume wake, sio tu kwa mume, kwa familia, kwa kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Pale inapotokea Mungu amekuamini wewe mwanamke kuwa mlinzi wa familia yako, unatakiwa sana ukae kwenye nafasi yako. Ndio maana kitu cha kwanza nilichoanza nacho ni mwanamke ni upendo. Kwamba wewe sio tu upendo, wewe ni mlinzi. Mungu amekupa nafasi nyingi sana mwanamke. Mungu amekuamini na nafasi nyingi sana. Ni kwamba tu wewe hujaelewa namna gani ya kuishi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nitaenda haraka. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 31 mstari 22 kwamba mwanamke atamlinda nani? Mwanamke atamlinda nani? Kwa hiyo mwanamke, ni jukumu lako wewe kumlinda mume wako. Ni jukumu lako wewe mwanamke ambaye hata kama hujaolewa, ni jukumu lako wewe kulilinda kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanitisha mnavyonyamaza. Najua ni mara yangu ya kwanza kuhubiri, lakini msinitolee macho hivyo, naogopa sana. Amina. Amina. At least mmecheka na furahi. Tunaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke, jukumu Mungu alilokupa ni kumlinda mume wako. Mnajua nafasi za mlinzi. Hata mlinzi anayelinda kanisa, nafasi yake ni kuangalia kila wakati kanisa linakuwa limelindwa, limekuwa covered. Hakuna atakayeweza kuingia wala kutoka bila ridhaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alivyompa mwanamke hii nafasi ya ulinzi, alijua mwanamke anaweza. Alijua mwanamke anaweza kuwa mlinzi, kumprotect mume wake, kuprotect familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwanamke ulioko mahali hapa, usijichukulie kikawaida. Usijichukulie kikawaida. Nafasi uliopewa ni kubwa sana. Nafasi uliopewa na Mungu ni kubwa sana. Unaweza ukasema sisimami madhabahuni. Unaweza ukasema mimi ni mtu tu wa kawaida. Ngoja nikuhakikishie kwamba wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Na wewe ni mlinzi ulioaminiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itashangaza sana kama mlinzi hatasimama kwenye nafasi yake. Itashangaza sana kama wewe hautakaa na kupiga goti na kuomba, kwa sababu mlinzi ni katika ulimwengu wa roho. Mlinzi katika nafasi ya mwanamke amefananishwa na mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yako wewe yanatakiwa yawe ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo yako hayatakuwa ya rohoni, utakuwa unapoteza muda. Unapoteza muda mwanamke. Usipoteze muda kwenye kusema wengine. Usipoteze muda kwenye kuangalia yule kavaaje ukiwa kanisani, ukiwa sehemu yoyote. Usipoteze muda kujua taarifa fulani. Poteza muda kwenye kujua nafasi Mungu aliyokupa ya kuwa mlinzi. Hapo tu, kaa hapo, ishi hapo, tembea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikija kwenye nafasi yangu ya ulinzi, ninasimama kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Kwa sababu ninajua matokeo naweza nisiyaone leo, lakini nitayaona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo unaweza usiyaone leo. Unaweza usiyaone leo. Na shetani ni mjanja sana, anaweza kukutazamisha kwamba usifanye chochote, kaa kimya, funga kinywa, usiombe, usizungumze.
Pastor Sesi akija kiongoza maombi hapo, umenyamaza mwanamke. Kitu ambacho kinanishangaza sana, nilivyokuwa Dodoma nilikuwa nawaambia wanawake wa kule, hauwezi kufunga kinywa, unafunga hatima yako, unafunga nguvu yako, kwa sababu nguvu ya mwanamke iko ndani, iko ndani, na nguvu ya mwanamke imeaminiwa kwenye huo ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mwanamke amepewa wajibu wa kuwa mlinzi kwa mume wake na kusimama katika nafasi yake ya kuwa mlinzi ili kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia katika ndoa yake, katika familia yake, katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Mungu anapotaka kuzungumza kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, najua nimeingia kwenye ndoa nina mwaka labda miezi 4. Unaweza kusema mbona anaongea sana kuhusu hayo mambo, lakini nime experience binafsi. Nime experience binafsi. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuongea na wewe katika familia anapotaka kuzungumza, huwa anazungumza na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kutoa taarifa yoyote ile, anazungumza na mwanamke. Kuna wakati tu utashangaa mume wako anakuambia mimi nasafiri. Alafu ukamwambia hapana, usisafiri. Akamwambia kwa nini? Ukasema roho yangu tu inaniambia kwamba usisafiri. Lakini Roho Mtakatifu ndio anayezungumza ndani ya mwanamke. Kwa hiyo unaposikia mke wako anakuambia usisafiri, sijisikii vizuri, jua Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hakuwekei mlinzi wa our security guards. Security guard iko ndani ya mke wako. Security guard yuko ndani ya mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Utapita huku, utaenda kule, lakini ujue mwanamke ndio mlinzi wako mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Twende tu pale kwenye Mwanzo, najua tumeisoma Mwanzo 18 alafu 20 na 21. Mwanzo 2:18, Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke, nafasi nyingine, kwanza wewe ni picha ya kanisa, wewe ni mlinzi, wewe ni msaidizi. Nafasi hizo zote Kristo amekupa, unataka nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya msaidizi imewekwa kumkamilisha mume wake. Kwamba Mungu alipokuwa anawaumba Adam na Eva, alijua kabisa alivyomuumba Adam, akajua kabisa Adam hajakamilika bila mwanamke. Kuna kitu kimemiss. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaona ni vema sana nikamletea mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke umewekwa katika nafasi ya kuwa msaidizi, kumsaidia mume wako. Najua naweza nikajitolea mfano, kuna wakati fulani pasta amekuwa mtu wa pekee sana kwangu. Sio tu mume wangu, ni pasta wangu. Na kuna wakati fulani ananizungumzisha kwa ukali. Ananiambia, hauwezi ukakaa, nyanyuka, fanya hivi, nenda hivi. Yaani ni mtu yeye wa hivi, hivi straight, hapindishi. Kwa hiyo nikawa nasema, kwani anakuwa hivyo? Hivi ni mwanaume ulionipatia mimi? Mungu, hivi huyu ni mwanaume ulionipatia? Nilikuwa sijamjua wakati niko huko nje, hajawa mume wangu. Lakini mbona sasa hivi kama amezidi kuwa mkali kwangu? Roho Mtakatifu akaniambia, anataka tu usimame kwenye nafasi ya msaidizi. Kwa sababu yeye mwenyewe hajakamilika bila mimi. Hajakamilika bila mimi. Kwa hiyo natakiwa niwepo pale kama akisimama hapa. Ngoja niwafundishe kitu kimoja wanawake. Vitu vinazaliwa na mwanamke. Vitu vinazaliwa na mwanamke, havizaliwi na mwanaume. Ndio maana Mungu amekuamini wewe unaweza ukapata mimba na ukazaa. Wakati mume wangu akiwa anasimama hapa, Mimi nitakuwa busy kufanya hivi. Mwingine anaweza akasema, mbona anafanya hivi kichwa? Najua ninachokifanya. Najua ninachokifanya. Kusimama katika madhabahu kubwa namna hii sio kazi rahisi. Watu wakakusikiliza, watu wakapokea jumbe, inahitaji neema ya Mungu. Inahitaji neema ya Mungu. Sasa wewe mwanamke usinyamaze kimya. Mume wako hataki kufanya kazi, mume wako labda anapitia matatizo fulani kwenye familia. Anza kuwa msaidizi, anza kumwombea. Sio wakati wa kumchukia, sio wakati wa kumkasirikia, sio wakati wa kumuona anakusukuma sana. Ni wakati wa kupiga goti na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kibali. Mwanamke ni kibali. Mtu mmoja ambaye ninampenda sana kwenye Biblia ni Esther. Ni wakati mara zote nikiwa nasoma Biblia lazima nimrejelee huyu mwanamke. Lazima kila wakati nimrejelee, kwa sababu nimemwona ni mwanamke fulani wa tofauti sana. Alipata kibali. Twende kwenye Esther. Esther sura ile ya pili mstari wa 15. Kitabu cha Esther sura ile ya pili mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu, na vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Esther alikuwa binti wa kawaida sana. Alikuwa ni binti ambao labda alikuwa huko hajulikani, lakini alipoingia katika hema ya mfalme, alipata kibali. Kwa hiyo wewe mwanamke unatembea na kibali. Kuna wakati mwingine nasema, wakati niko sijaolewa, kuna vitu ambavyo mimi sikuwa navyo. Sikuwa navyo. Nilivyoingia kwenye ndoa ndo nikajua kwamba kumbe Mungu anapokupa ndoa anakupa na kibali. Anapokupa mwenzi anakupa na kibali. Mwanaume, Mungu alipokupa huyo mwanamke unatakiwa utembee kwenye kibali chake. Kuna vitu hautakaa uvione kama hutaamini na kunyenyekea hicho kibali cha huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kuna mambo hayatafunguka kwako mpaka umeamini kile kibali Mungu alichompa mke wako. Na mwanamke, Mungu amekuamini na kibali, amekupa hiyo nafasi ya kibali, kitumie vema. Kitumie vema, kitakusaidia sana. Labda unaweza ukawa hujui kwamba kibali ndio, sijui nifananishe na nini. Kibali ndo kila kitu. Hauwezi ukasimama mahali hapa bila kibali. Hauwezi ukafanya mambo yakaenda bila kibali. Utakuwa tu ni mtu ambao watu watakushangaa na kukuangalia. Lakini unahitaji kibali cha kimungu kwenye kila eneo la maisha yako. Kwenye kila eneo la maisha yako. Na huyo mwanamke ndo kibali chako. Ukimpata huyo mwanamke kuna maongezeko tu utayaona kwenye maisha yako. Kuna vitu tu utaviona kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo mume wangu sijisifu na sina hiyo hulka ya kujisifu, lakini baada ya kukutana na kuwa wawili kuna kibali tu tumetembelea tukiwa wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yenu, baraka zenu, uchumi wako ni kibali ambacho mwanamke wako au mke wako anatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Mithali 18 mstari wa 22, Mithali 18, Mithali 18 mstari wa 22 inasema, apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo wewe mwanamke ni kibali. Kibali ulichonacho sio cha kwako, ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina, amina. Kwa hiyo nilitamani tu Ujue hayo kwamba mwanamke ni mlinzi, mwanamke ni kibali, mwanamke ni picha ya kanisa, mwanamke ni msaidizi. Kitu kingine, mwanamke wa kiungu amebeba heshima ya mume wake. Mwanamke wa kiungu amebeba heshima ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu pale kwenye Mithali 31:23. Mithali 31 mstari wa 23 inasema, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Twende tu kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo pale NIV au Message Translation, pale wamezungumza vizuri zaidi. Amezungumza zaidi vizuri. Mithali hiyo hiyo, her husband is respected at the city gate, where he takes his seat among the elders of the land. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshima ya mume wako mwanamke, wewe ndio umeibeba pia. Yaani Mungu amekuamini na nafasi nyingi sana. Heshima yake, ukianza kumdharau hivi, hakuna atakayemheshimu. Hakuna atakayemheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mume wako akue, aendelee kuongezeka, akuone wewe baraka, anza kumheshimu. Haijalishi ana fedha kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, haijalishi ni hali gani inayopita kwenye maisha yenu, haijalishi ni mlevi kiasi gani, heshima lazima isimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo Mungu ametaka tu mwanamke ambaye amebeba uungu ndani yake, amebeba heshima ya Mungu, amebeba heshima ya Mungu. Hivi vitu haviji tu, hivi vitu haviji tu, vinazaliwa. Na tutaenda huko mbele nitakuonyesha. Hivi vitu haviji tu vikatokea tu. Kuna wakati utang'ang'ana sana kwenye ndoa, utang'ang'ana sana kwenye familia, ni kwa sababu hauko kwenye nafasi yako. Hauko kwenye position Mungu ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ni picha nilitamani nikuonyeshe mwanamke ni nani, mwanamke ameletwa kwa makusudi gani duniani. Hiyo ni picha tu, lakini tunaenda kwenye neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka, somo langu la leo, mwanamke ni lango. Mwanamke ni lango. Nitakaa hapo sana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor tu atanisaidia kuangalia muda. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, kwa nini mwanamke ni lango? Mwanamke ameaminiwa tena kama lango, ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni lango kwa sababu yeye ndiye anayepokea vitu kutoka katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndiye anayepokea vitu kutoka katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwamba mwanamke ndiye anayezalisha vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tu, tutaelewana taratibu. Twende tu pale kwenye Mwanzo. Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Samahani kidogo, twende pale kwenye Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza inasema, Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanyia Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Najua hii ni story ambayo imeanzia katikati kidogo. Hapa ni wakati shetani anamuingia yule nyoka, roho inaingia ndani ya nyoka na inazungumza na mwanamke. Inasema, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Sasa hiyo Mwanzo 3:6, nataka unifungulie Biblia ya Kiingereza, Genesis chapter 3 verse 6. Genesis chapter 3 verse 6, Biblia ya Kiingereza. Hapa tu ninataka tu kukuonyesha kwamba wakati mwanamke anakula lile tunda, mwanamke alivyokuwa anakula lile tunda alikuwa na mume wake. Alikuwa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa peke yake. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her. Alikuwa naye, and he ate it. Kwamba hapa tu ninataka tu wewe uelewe kwamba mwanamke ni lango kivipi. Wakati shetani anamjaribu mwanamke, wakati shetani anamjaribu mwanamke, angeweza kwenda kwa mwanaume. Kwa nini hakwenda kwa mwanaume akaenda kwa mwanamke? Kwa nini alimlaghai mwanamke hakumlaghai mwanaume? Kwa sababu mwanamke ni lango, mwanaume ni msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, Mungu amekuamini katika eneo la lango lako, kwamba lango lako shetani anaweza akalitumia vema kama usipokaa katika nafasi ya wanawake, nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu amekuamini na nafasi hii ni nafasi ambayo ni kubwa sana. Na shetani alivyokuwa mjanja, alisoma, alikuwa, yani shetani alivyokuwa pale bustanini ni watu ambao walikuwa wanapiga story na Hawa. Ni watu ambao walikuwa wanaongea, alikuwa anaongea naye, walikuwa marafiki. Alitaka hivyo kwa sababu aliujua moyo wa mwanamke ni mdhaifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mwanamke ni lango, kitu nitakachopenyeza ni nini? Ni kumuingia mwanamke. Ni kumuingia kwa namna gani? Kuingia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani aliingia ndani ya mwanamke na akamtumia mwanamke, kwa sababu alijua chochote ambacho siwezi kwenda kumgusa mwanaume, mwanaume ni msingi, namgusa mwanamke, kwa sababu wanawake sisi ndo tunapokea taarifa, sisi ndo tunayokuwa makini sana kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema nikimgusa mwanaume haitawezekana, ngoja niende kwa mwanamke nimguse, nimpelekee taarifa ya uongo, yeye ataipokea. Kwa sababu shetani alichungulia akajua kabisa malango ya Eva yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anavyokuja kwenye ndoa yako, anakutazama we mwanamke, anakutazama we mwanamke. Kama moyo wako haupo sawa, au ndani yako umejaza chuki, ndani yako umejaza hasira, shetani anatumia hilo kama lango la kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Kwa hiyo Mungu amekufanya wewe ni lango. Shetani anavyokuja apiti kwa mwanaume kwanza, anakugusa wewe. Na kwa nini shetani anakugusa wewe? Kwa sababu umebeba kusudi kubwa.
Umebeba kusudi kubwa. Hawezi kwenda kumgusa mtu ambaye hana kusudi. Anaenda kumgusa mtu ambaye ana kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa nini ilikuwa rahisi kumdanganya mwanamke? Kwa nini ilikuwa rahisi kwa shetani kumdanganya mwanamke? Wewe unafikiri kwa nini? Mwanamke uliopo mahali hapa, wewe unafikiri kwa nini? Nipate tu wanawake wawili ambao wataniambia kwa nini? Kwa nini ilikuwa rahisi kwa shetani kumdanganya mwanamke? Kwa nini? Kwa nini? Pastor Sesi, kwa nini? Naomba tu mpe Pastor Sesi mic. Mpe tu Pastor Sesi mic. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ilikuwa rahisi? Au ngoja kwanza Pastor Sesi usiongee. Mtu mwingine, mtu mwingine, najua pastor atakuwa anaelewa. Mtu mwingine kabisa. Pastor Mambo, nipe mwanamke yoyote, mpe mic aniambie kwa nini. Tunasoma wote Biblia, tunajifunza. Nilikuambia mimi sio mhubiri, mimi pia najifunza. Mimi pia nataka kujifunza. Niko hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo mtu mmoja tu ajitolea niambie kwa nini ilikuwa rahisi kumdanganya mwanamke na sio mwanaume. Amen mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona shetani aliona ni rahisi kumdanganya mwanamke kwa sababu kwanza alimwangalia mwanaume akakuta mwanaume ni mtu mwenye nguvu, mwenye sura ngumu,
Ndiyo mama. Amen. Ndiyo.
ambaye haingiliki kirahisi.
Ndiyo.
Akiangalia kwa mwanamke anakuta mwanamke yuko softi, anacheka cheka, akaona huyu nikiongea naye neno moja tu limefanya.
Ndiyo. Ndiyo. Amina mama. Amina mama. Mungu akubariki. Mpigie makofi. Mpigie makofi. Mwanamke mwingine, nimesema wanawake wawili, mwingine tena mwenye mawazo tofauti na mama. Mwingine tena mwenye mawazo tofauti na mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Ilikuwa rahisi kwake kumdanganya mwanamke, manake maagizo yalitoka kwa Mungu kwenda kwa Adam, na Adam inawezekana alikuwa hajamshirikisha Eva kwamba Mungu amesema kwamba tusile. Sasa shetani akajua huyu atakuwa hajui kwamba waliambiwa wasile, kwa hiyo akamuingilia ile eti Mungu alisema. Kwa kuwa yeye alikuwa hajaambiwa na Mungu direct, akawa labda pengine hajui.
Amina, ubarikiwe sana. Wote mmejibu vizuri sana. Wote mmejibu vizuri sana. Nami nilikuwa na mtazamo huu. Nina mtazamo huu. Kwa nini shetani alizungumza na mwanamke na sio mwanaume? Kwanza ninaona kwamba mwanamke hakuwa amesimama kwenye nafasi yake. Alisimama kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisimama kwenye nafasi ambayo sio ya kwake? Tunaona kabisa wakati nawasomea hapa kwamba wakati shetani anamsemesha mwanamke, mwanaume naye alikuwa karibu, walikuwa wote. Lakini Hawa akachukua majukumu ambayo sio ya kwake. Authority au mamlaka alipewa mwanaume na sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hawa alijitwika nafasi ambayo sio ya kwake, ilikuwa ni ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wanawake wengi tumekuwa tukikosea. Kuna majukumu ambayo Mungu hajakuamini wewe kuyafanya, ni mwanaume ameaminiwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitwike, kwa sababu mwanaume amepewa authority, amepewa mamlaka na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu amemwamini mwanaume kuwa ndo kichwa, ndo kichwa, ndo leader wa familia. Kwa hiyo pale unapomnyang'anya, pale ambapo Hawa alimnyang'anya nani? Adam mamlaka, ndo pale alipokosea, ndo pale alipo shetani alipata nafasi. Na shetani aliona kabisa Huyu mwanamke atajibu yeye, hata mwambia mume wake ajibu kwamba alionyesha kwanza kiburi, alionyesha nidharau, kwa sababu kama wewe umwamini mume wako, unajibu wewe kabla ya yeye ambaye ameaminiwa na Mungu, amepewa mamlaka, hiyo ni dharau, hiyo ni kiburi. Kwa hiyo Mungu amekuamini wewe mwanamke kumwamini mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaongea tena nafasi nyingine ambayo nilikuwa nimeizungumza, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi kivipi? Kwa sababu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Kristo alipokuwa anaondoka akasema kwamba ninaondoka, ninaenda, lakini nitawaachia nani? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, wewe umeitwa jina la msaidizi, umeitwa jina la Roho Mtakatifu. Unafanya kazi za Roho Mtakatifu. Tabia zako ni za Roho Mtakatifu. Nitakutajia tu pale Yohana 16 mstari ule wa 7 kwenye Amplified Bible ndo imesema vizuri, imezungumza vizuri sana, imemwongelea Roho Mtakatifu, imeongelea tabia za Roho Mtakatifu, imeongelea tabia za Roho Mtakatifu, imeongelea tabia za Roho Mtakatifu. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 imemwongelea Roho Mtakatifu. Nitazitaja tu hizo tabia za Roho Mtakatifu ambazo ni mfariji. Kwenye Biblia ya Kiingereza imesema ni comforter, mshauri, counselor, wakili, advocate, muombezi, intercessor, standby, mngojezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe ni mfariji, wewe ni mshauri, wewe ni wakili, wewe ni muombezi, wewe ni mngojezi. Nilipenda lile neno la mngojezi kwa sababu pale Hawa alipokula lile tunda, alipokula tunda bila ridhaa ya mume wake, alitakiwa angojee. Ndio maana ya mngojezi. Alitakiwa angojee. Angojee kwanza, amsubiri kwanza mume wake aseme, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo Mungu amekuamini wewe kama mfariji, amekuamini wewe kama mshauri, amekuamini wewe kama wakili, amekuamini wewe kama muombezi. Mwanamke ambaye haombi ni changamoto. Ni changamoto. Hautaona raha, hautaona furaha. Kila siku utawaona wengine wanapendeza, utawaona wengine mambo yao yanaenda vizuri, ya kwako yanaharibika kila siku. Sio kwa sababu Mungu hakupendi, ni wewe tu hujasimama kwenye nafasi ya kuwa muombezi, kuomba. Muombezi ni mtu ambaye pia anaombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujiombei tu wewe, unaombea na wengine. Unapokuwa kanisani Mungu amekuamini tena na tena. Nimeongea tena nikasema kwamba mwanamke Mungu anapomwangalia mwanamke anajiona yeye, analiona kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kama mwanamke kuwa muombezi, kuomba. Katika eneo ambalo ninasimama kwenye nafasi yangu ni kuomba. Hauwezi ukanikuta na ubiri, hauwezi ukanikuta na nini, lakini nina chumba changu cha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba, anza kuzalisha mambo. Mwanamke ambaye hazalishi vitu ni hasara kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe hautaanza kuzalisha mambo, sio tu kuzalisha watoto, kupata watoto, inaenda mbali zaidi kuzalisha vitu kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe Mungu amekuamini kuwazalisha mambo. Unaona mambo hayaendi, mwambie Mungu nisaidie, hichi hakiendi, nifanyeje? Umeona mambo yameenda ndivyo sivyo, mwambie Mungu nifanyeje, nisaidie, nionyeshe njia ya kupita. Ndio maana kanisa linaendelea kushuka. Kanisa la sasa hivi linaendelea kushuka kwa sababu wale wanawake ambao walikuwa wanajua kuomboleza wamepungua kanisani. Wamepungua.
Na kanisa shetani amepata lango, mwanamke umekuwa lango la kufungulia kanisa lisiweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama kwenye nafasi yako ya kuomba kwa bidii pasipo kukoma. Napenda baba yetu anapenda nasema mambo hayatokei pasipokuwa yamefanya nini? Yamesababishwa. Kwa hiyo anza kusababisha mambo. Anza kufanya mambo yatokee kwenye maisha yako. Kwangu yametokea. Binafsi mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto wawili tu. Familia ya watoto wawili. Na sisi wote wawili tunampenda Mungu, tumeokoka. Lakini wakati tunakuwa, wakati mama yangu amepata mimba yangu, alipitia changamoto nyingi sana. Alipitia changamoto nyingi sana. Ni ushuhuda ninautoa na yeye nina ruhusa kubwa kuitoa kwa sababu yeye ameniruhusu. Wakati mamangu amepata mimba, kitu cha kwanza mimba yangu ilimsumbua sana. Ilifika mahali alichoka, alizimia moyo. Na ikawa inasemekana sio mimba labda ya baba, hivyo kwa sababu ya zile changamoto alizokuwa anapitia za ujauzito. Na wakati alifika mwisho, alifika mwisho. Kama mwanamke ninamuelewa, alifika mwisho, alifika kuchoka. Ikafika mahali akasema ngoja nikaitoe hii mimba. Nimechoka sana. Nimechoka sana. Na sio kwamba alikuwa ameizaa nje ya ndoa, alikuwa ameolewa, ana mume wake na nina baba mzuri, Mungu ambariki sana, ninampenda. Lakini yale maneno, zile fitna ambazo wanawake tunasikia zikamfanya ashuke moyo, na ile hali aliyokuwa anaipitia ndani nayo ikamdhoofisha. Kwa hiyo akasema leo ninaenda kuitoa hiyo mimba. Kwa hiyo alivyofika karibu na hospitali moja huko Arusha, siwezi kuitaja, alipofika tu pale alisikia sauti, na alikuwa hajaokoka kipindi hicho, alikuwa hajaokoka. Akasikia sauti kubwa inamsemesha, akamgeukia mtu akamwambia umenisemesha? Akamwambia hapana, sijakusemesha. Akamwambia bwana, nasikia kitu kinanisemesha, ni nini? Akasikia tena, akaambiwa usitoe hiyo mimba, huyo uliombeba ni mkuu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichofanya, alitoka pale anakimbia na kurudi nyumbani. Akapiga magoti, akasema Mungu, naomba unisamehe, nilikuwa nimtoe mtoto ambaye unakusudi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamama, wanawake, mabinti, Mungu ana makusudi na nyie. Mungu ana makusudi na maisha yenu. Wa baba, Mungu ana makusudi na maisha yenu. Siongei tu na wanawake, naongea pia na wababa, naongea na vijana kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Ngoja tu nikwambie wewe kijana ambaye uko mahali hapa, ambaye hutaki kuoa, hutaki kuingia kwenye mahusiano, hutaki chochote. Ngoja nikwambie, kuna mambo hayatazaliwa, kuna mambo hautayashika, hautayamiliki mpaka umeingia kwenye ndoa. Labda nakosea baba mwenyekiti, si kweli kabisa? Kabisa. Yeye ananielewa kwa sababu ni mwanaume, anaelewa. Kwa hiyo kuna mambo hutaweza kuyafanya mpaka umepata msaidizi wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu msaidizi wa kawaida, msaidizi ambaye ana kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Njia gani naweza kutumia ili nifanye nini nifanye ili shetani asiweze kunitumia kama lango? Nini nifanye ili shetani asiweze kunitumia kama lango mimi mwanamke? Ni kitu gani nifanye? Labda nimekuwa lango la kufungulia umaskini, nimekuwa lango la kufungulia chuki, nimekuwa lango la kufungulia maneno. Kwa hiyo nini nifanye? Vitu gani vitanisaidia mimi? Kitu cha kwanza, maombi. Kitu ambacho ninakataa kabisa kusema maombi ni vita. Maombi sio vita. Maombi ni silaha ya vita.
Maombi ni silaha ya vita, ndio inayokusaidia kuyashinda hayo majaribu, ndio inayokusaidia kuondokana na kile ambacho unakipitia kwenye maisha yako. Mtu ambaye nilikuwa namwangalia na kumfuatilia sana kwa ukaribu sana. Twende tu kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Najua Pastor Faith alihubiri kuhusu hichi kitu asubuhi, na mimi nilikuwa ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimepanga kukiongea kuhusu Hana, Penina na Eli yule kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, msufi wa nchi ya milima ya Ephraim. Jina lake aliitwa Elkana. Naomba uruke kidogo, nenda ule mstari wa 10. Nenda ule mstari wa 10. Huyu ni mume wa Hana. Mume wa Hana aliitwa Elkana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi. Umetoka. Palikuwa na akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Kwa hiyo hapa tunaona tu Hana alikuwa ni mtu wa kwenda kuomba hekaluni, alikuwa ni mwanamke wa ibada, alikuwa anaenda kuomba kila wakati, alikuwa anaenda kuomba, alikuwa ana shida ya kutokushika mimba. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokuwa anakimbilia ni kwenda madhabahuni na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa kila wakati alikuwa anaenda kuomba. Saa nyingine alikuwa anaonekana kama kichaa. Eli yule kuhani alikuwa anamuona kama ni kichaa, huyu ni kichaa, huyu ni kichaa, anakuja kuchukua kuomba kila saa, kila saa maneno yake yamekuwa ya kumumunya mumunya, ni nini anachokifanya hapa hekaluni? Lakini kumbe Hana alikuwa amumunyi tu maneno, alikuwa anazalisha vitu, alikuwa anaomba, alikuwa anaomba. Kwa hiyo wakati wote, mara zote, Hana alikuwa ni mtu wa kuomba, alikuwa anapeleka ibada yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni neno. Kitu cha pili, ili uweze kuzuilia malango yako adui asipate kupenya, neno, kujaza neno ndani yako, kuwa na kiu ndani yako ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio itakalo kutoa. Hautasema maneno tu, utasema neno, utazungumza neno. Amekusema vibaya, unazungumza neno. Amekuongelea vibaya, unazungumza neno. Kwa hiyo mwanamke ulioko mahali hapa, unatakiwa ujaze neno ndani yako. Achana na maneno, jaza neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni ibada. Kitu kingine ni ibada. Tunamuona kwamba Hana alikuwa ni mtu wa ibada wakati wote, mara zote. Hana alikuwa ni mtu wa ibada. Ni mtu ambaye alikuwa hakosekani ibadani. Kila saa yuko ibadani, anaomba, analia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tukiambiwa tuje ibadani, yani tunafosiwa tu. Wewe inatakiwa yani ifike mahali hufosiwi kuja ibadani. Ni wewe mwenyewe unakuja. Na ukiona unakosa kuja ibadani, unaona kuna kitu kinapungukiwa. Wakati nimejifunza hivi vitu, kuna wakati nikikosa ibada naumia sana ndani. Naumia sana ndani. Naumia sana ndani. Kwa hiyo kama hali yako ya kiroho haitafika hapo, mwanamke utang'ang'ana sana. Utang'ang'ana kwenye hiyo ndoa, utang'ang'ana kwenye huo uchumi. Anza kuomba, anza kujaza neno, anza kufanya ibada, kuwa mtu wa ibada, anza kuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tu usimame pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Najua nimezungumza kidogo, labda tumeelewana, lakini kuna kitu kimoja kabla sijamaliza, Roho Mtakatifu alikuwa akinisemesha, akaniambia wanawake wa MTBC, wanawake wa MTBC, anza kuomba rehema pale ambapo kusimama kwenye nafasi yako kama mwanamke, ukaachilia lango la adui, ukamwachilia adui akutumie kama lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tu kinywa chako, anza kuomba rehema. Wewe ni baba, uko mahali hapa, adui amekutumia kama lango na sio sehemu ya maisha yako. Anza kuomba rehema. Fungua tu kinywa chako. Nafasi ya mwombezi, hujasimama kwenye nafasi ya mlinzi. Omba tu, omba tu, mwambie Mungu akurehemu. Mwambie tu Mungu akurehemu. Fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Najua leo ni siku ya wanawake na najua wanawake mna nguvu. Fungua kinywa chako, anza kuomba rehema. Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu akurehemu. Hujasimama kwenye nafasi yako katika kanisa, hujasimama kwenye nafasi yako. Umekuwa mtu wa maneno tu, nafasi yako umeiacha pembeni, adui akapata nafasi. Fungua kinywa, omba rehema. Baba, tumekuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Maana neno lako linasema wewe ni mwingi wa rehema, tena unapenda rehema kuliko dhabihu. Yesu, tumekuja mbele zako na rehema. Pale ambapo hatukusimama kwenye nafasi zetu, tuliacha lango letu wazi, adui akapata nafasi. Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunaomba rehema. Kama wewe ni mwingi wa rehema, siku ya leo tumesimama na rehema, tumesimama na toba. Maana neno lako limesema tuzae matunda yapasayo toba. Nasi tumekuja mbele zako na toba. Tunaomba utusamehe. Hatukusimama kwa nafasi zetu, hatujasimama kwenye nafasi zetu, hatujasimama kwenye nafasi zetu. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana, usituache, usituache. Turehemu Bwana, tumeachilia lango kuwa wazi. Bwana turehemu, Bwana turehemu, tusamehe, tusamehe. Tumeelewa siku ya leo kwamba tuna nafasi kubwa katika familia zetu. Bwana turehemu pale tulipojiona wadogo, pale tulipojishusha, wakati wewe Mungu una makusudi na sisi. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Jehova, usituache. Mwanamke sema tu turehemu, sema tu turehemu, turehemu Bwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba rehema mwanamke. Simama uombe rehema. Hujasimama kwenye nafasi yako, umeanza kumlaumu huyo mwanamke, umeanza kumlaumu huyo mwanaume kwa sababu haujasimama kwenye nafasi yako. Bwana tunaomba rehema. Bwana tunaomba rehema. Bwana tunaomba rehema pale hatukusimama kwenye nafasi zetu kama wanawake wa MTBC. Bwana tunaomba uturehemu Bwana. Tumekuwa wanawake wa manunguniko, tumekuwa wanawake wa kunyoshea wengine vidole. Mungu turehemu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tukumbushe kwamba sisi ni pendo, tukumbushe kwamba sisi ni walinzi, tukumbushe kwamba sisi tumebeba kibali. Rekota ya mande lebrahande rebozaya yakata ya mande rebozeketea. Turehemu Bwana, turehemu Roho wa Mungu, usituache, usituache, usitupite, usitupite, usitupite mchana huu wa leo Bwana.
Tumetambua kwamba sisi ni malango.
Tusamehe
Tumetambua kwamba sisi wanawake ni malango, kwamba tunapoacha malango wazi adui anapata nafasi.
Yesu, turehemu.
Nasi Bwana tumekuja mbele zako tukinyenyekea, tukishuka, ili Mungu uweze kutusaidia, uweze ukatusaidia.
Tusamehe,
Tusaidie Bwana, tusaidie Roho wa Mungu, tupe kujua nafasi zetu, tupe kujua nafasi zetu, tupe kusimama katika nafasi zetu.
saidie, saidie. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Rekotaya manderebozaya lebrahanderebozeketea lebra kotia manderebozaya.
Tusamehe, Yesu,
Turehemu Bwana,
turehemu Bwana, turehemu Bwana, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana.
omba rehema, omba rehema. Fungua kinywa chako, omba rehema mwanamke. Kuna wanawake hawajasimama kwenye nafasi zao, na wakati ninaandaa neno hili, Roho Mtakatifu alinizungumzisha hivyo.
Yesu,
Kwa hiyo hili sio neno langu, ni neno la Roho wa Mungu, ni neno la Roho wa Mungu. Anza kuomba rehema. Mwanaume ulioko mahali hapa, ukusimama kwenye nafasi yako, ukusimama kwenye mamlaka Mungu aliyokupatia, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
rehema zako, rehema zako, rehema Yesu, rehema Yesu, turehemu Yesu, turehemu Yesu, kataa rehema Bwana,
Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Yesu, usituache, usituache. Asante Yesu,